Muda wa wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zanguni wana Simba, hii mechi tunaitaka na tunaitaka sana. Tayari tumeshacheza robo fainali 5. Robo fainali hii ya 6 tunataka kwenda nusu fainali. Hatuna option nyingine, tunataka kwenda nusu fainali. Al Masry watake tutaenda, Al Masry wasitake tutaenda, wavimba macho watake tutaenda, wavimba macho wasitake tutaenda. Safari hii hatuishii robo fainali. Tunasema kwa nguvu moja na kwa sauti moja hii. Ndugu zangu, leo tumezindua hamasa hapa katika tawi la Mbezi Sokoni Shule. Tawi lenu lina jina refu,
Mbezi Shule Sokoni.
Tafuteni moja, iwe ni Mbezi Sokoni au Mbezi Shule. Mbezi Shule Sokoni, mchanganyo wake ni mrefu sana. Mgeni mwingine maalum nitamtangaza kesho katika mwendelezo wa kispika ambacho kitafanyika katika tawi la Mazizini Ukonga. Kesho, ratiba ya kesho, tutakwenda tawi la Mazizini Ukonga kwenda kufanya hamasa. Tukitoka hapo tunakwenda tawi la Tabata Dampo. Kwa hiyo kesho tuna matawi mawili ya kwenda kufanya hamasa. Tunakwenda tawi la Mazizini Ukonga kwenda kuangalia namna watu wanavyochinja ng'ombe kwenye machinjio yao, na sisi tupate hisia za kwenda kumchinja Al Masry tarehe 9. Alafu tunakwenda tawi la Tabata Dampo kwenda kuangalia namna ya kutupa vifaa baada ya kumaliza kazi. Yaani baada ya kumaliza Al Masry tutakwenda kumtupa Dampo, mnyama amekwenda nusu fainali. Mwaka huu mambo ni meupe.
Baba inanipalaza Simba hiyo inanipalaza, Simba hiyo inanipalaza, Simba hiyo Ahmed ningemjuaje, Simba hiyo Maji ningemjuaje, Simba hiyo Shabani ningemjuaje, Simba hiyo Mbonela ningemjuaje, Simba hiyo nilikutanisha na wengi, Simba hiyo ningemjuaje, Simba hiyo Rwanda ningemjuaje, Simba hiyo nimetoka nayo mbali, Simba hiyo nimetoka nayo mbali, Simba hiyo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kuna mambo moja msingi kidogo tuzungumze hapa kabla hatujamaliza mkutano wetu. Si mmechoka? Hamjachoka? Tuendelee kumwaga vitu. Ni utangulizi. Tajua. Ndugu zanguni, baada ya mechi yetu na Al Masry, maoni yamekuwa mengi sana kwa wanasimba, lakini maoni yamejikita kwenye maeneo matatu tu hivi. Eneo la kwanza, kwamba kwa nini wachezaji wetu hawaendi kumzonga mwamuzi pale ambapo tunahisi kuonewa. Sasa ndugu zanguni, kwanza lazima tutambue kwamba tulikuwa ugenini na hauwezi kujua refa amekuja na mpango gani katika mechi hiyo. Inawezekana mkaenda kumzonga kudai haki yenu, alafu akawapa kadi nyekundu ama kadi ya njano, akasema kwamba mlinitukana, nani atakuja kuthibitisha? Nakumbuka Tuna mechi ya marudiano Benjamin Mkapa. Ndio maana ukaona wachezaji wetu wana play very smart kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, tunakuwa salama, mechi iishe salama. Ndugu zanguni, tusijizime data, hii ni Afrika, mbwa mkali kwao. Kwa hiyo tungejifanya wajuaji, kujifanya tunajua sana sheria, yangetokea kutokea mechi inayokuja tungekuwa pungufu, wachezaji wetu muhimu wangekosekana, ingekuwa ni hasara kwetu. Wachezaji wetu walicheza in a very professional way, wakiamini ya kwamba iko mechi ya marudiano ambayo hiyo tutakwenda kufanya kila kitu tuweze kupata ushindi. Kwa hilo hatuna cha kuwalaumu wachezaji wetu, tuwapongeze kwa namna ambavyo walibehave very professional na mechi imeisha salama. Sasa kazi imebaki kwenye mechi ya marudiano.
Walizani kila siku iko kwawe, imebadilika sasa zamu yawe. Kwao sasa imebadilika zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao.
Tuelewane na wala hakuna sababu ya kuwalaumu wachezaji wetu, walitimiza wajibu wao, watafanya kila mnachokitaka katika mechi ya marudiano. Lakini kama haitoshi, maoni mengine ambayo yametolewa na wanasimba ni uchoyo, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Niwaambie tu ya kwamba hilo hamjalizungumza peke yenu, mwalimu vile vile amelizungumza na wachezaji wake, lakini kiongozi wetu mwenyekiti Murtaza Mangungu alikuwepo na yeye vile vile amezungumza na wachezaji. Hilo jambo halitajirudia, halitatokea katika mechi ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kuendelea kutoa maoni wala mawazo. Tayari mawazo yenu yote yanafanyiwa kazi na watu husika, wameyasikia, wameyaona. Sisi kilichobaki ni kutimiza wajibu wetu, kununua tiketi. Tukutane wapi? Tukutane Benjamin Mkapa. Tumalize ndugu zangu, baada ya kutoka hapa tunafanya uwezekano wa kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora na yeye aje katika mechi yetu ya tarehe 9. Mheshimiwa Paul Chacha tutamwalika na yeye, kama atakuwa hana majukumu ya kuwatumikia wanatabora, basi aje ajumuike na Watanzania wenzie kumwona Simba anakwenda nusu fainali. Na kwa nini tunamwalika Mheshimiwa Paul Chacha? Kwa sababu amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuhamasisha michezo nchini kupitia timu yake ya Tabora United. Lakini vile vile Tabora United ipo katika nafasi nzuri ya kushiriki michuano ya kimataifa hapo mwakani. Kwa hiyo tunamwalika aje aone namna gani mashindano ya kimataifa yanaandaliwa, yanachezwa, ili aanze maandalizi na timu yake ya Tabora United. Adui yao ndiyo rafiki yetu. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kuja. Jukumu letu linabaki moja tu la kununua tiketi. Tukutane uwanja Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie Simba yetu, twende hatua ya nusu fainali. Asanteni sana.
Ndio wanafunzi, sogea pembeni. Hapa tunaanza hivi. Huo ndio mzigo wa Ahmed Ally. Ehe. Huo ndio mzigo wa Ahmed Ally. Naam. Weka chini. Weka mzigo wa Ahmed Ally. Weka na huo mwingine. Wewe. Jamani, sokoni tunawasubiri na mizigo ya Ahmed. Wanaleta mizigo. Haya. Twende, twende na mwingine. Haya sasa. Haya ndio mambo ya sokoni haya.
Weka